Chino, huyu mwamba mara ya kwanza alipoteza na mtu ambaye unamtaka sana, lakini pia mara ya pili anapoteza mbele yako.
Naam.
Kitu gani kwanza unaweza kusema kuhusiana na hii fight? Fight kubwa, fight ya kimataifa ndani ya Mafia Boxing Promotion.
Kwanza mimi ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, ningependa kuwashukuru Mafia Promotion, timu yangu kiujumla, kwa kunipa nafasi nyingine, kwa kuniamini, kunipa hii fight. Pia ningependa kumshukuru meneja yangu Anatoli na trainer wangu wa fitness, maanake ndo kaniumiza sana kwa muda mfupi na nimekuja kuperform kwa sababu muda mrefu sana nilikuwa sipo ndani ya ulingo. Namshukuru sana Chief Zayumba, trainer wangu wa fitness, kanitrain kilo mbaya, nimekuwa naumia sana kwa muda mfupi na ndio maana nimekuja kufanya mambo makubwa kwa sababu sijacheza fight muda mrefu, pia nimetrain kwa muda mfupi, nilikuwa na fitness nzuri. Kama nisingekuwa fitness na imani hata fight nisingemaliza kwa sababu sijacheza fight muda mrefu. Tatu, ningependa kuwashukuru sana makocha wangu, kocha wangu Hamisi Mwakinyo, kocha wangu Chino Senior kwa kuja kunisupport. Nawashukuru sana timu yangu nzima Mbezi Connection. Nashukuru sana.
Bwana, namna ambavyo alivyokuwa akicheza mpinzani, kama alikuwa kuna muda anakatika viuno, kama anakudharau, ilikutia hamasa, ilikutia morali ama la?
Hapana, zile zinakuwaga ni mbwembwe tu, kwa sababu bondia ukishampiga ngumi kali lazima akuonyeshe mbwembwe, yani uamini kwamba ngumi ulompiga kwamba haijamchukua kitu chochote, kwamba haijamfanya kitu chochote. Ila kiukweli kwa mtu ambaye ni mzoefu wa ngumi unakuwa unajua kabisa ngumi imemkamata ngumi kali, ndio maana anakuwa analeta mbwembwe.
Nani unamtaka baada ya huyu?
Yoyote atakayekuja mbele yangu mimi naishi naye, huwa mimi sina ufagio.
Wengi wanacheua.
Yoyote atakayekuja mbele yangu. Pia ningependa kuongea kitu kimoja, maneno yanakuwa mengi sana mtandaoni au siku hizi kuna dabi ya kina Saidi. Pia ningependa kuongea kwamba saizi nimerudi kazini. Saidi Mkola na Saidi Bwanga wajiandae, mshindi katika hiyo mechi wanataka Saidi chini, Saidi wa kweli. Basi na katika hiyo mechi watu Tanzania wanamtaka bondia gani? Jina la Saidi, bondia wa kweli. Basi naomba kabisa Saidi Mkola na Saidi Bwanga, atakayeshinda pale wajiandae.
Maana kuna Saidi watatu, Saidi Chino, Saidi Bwanga pamoja na Saidi Mkola.
Ya, kuna Saidi tatu. Ya, yoyote atakayeshinda hapo ajue kabisa kwamba mimi niko mbele yake. Na sasa hivi kama mnavyoona kwamba hii ilikuwa kama sparring ya kwamba nimeanza kuliwasha gari, sasa hivi ndo gari linawaka. Kwa hiyo wajiandae
Bwana, hii fight unatamani ifanyike wapi? Hapa hapa, kwengine au popote pale?
popote pale. Yani mimi nacheza fight popote, nikishafanya mazoezi nikiwa niko fit, hata kama mtu akisema bwana nyumbani kwetu nyuma kuna chumba cha uani tukacheze fight, tunaenda kucheza fight. Kwa hiyo hivyo tu.
Hapo mziki.
Nashukuru sana.
It was good. We displayed very, very well. Yeah.
The second fight you lost in Tanzania. The first one you lose against Ibrahim Class. What went wrong?
Sorry.
This is the second one you lose. The first one you lose against Ibrahim Class.
Yeah. Yeah, Ibrahim Class, of course. Ibrahim Class. You win the fight. We win the fight by KO in the eighth round.
KO.
That was a good fight. Yeah.
But the second one you lose here in Tanzania.
Yeah, I lost the fight. I'm not a judge, but me, I think I win the fight.
How?
Yeah, because I was dominating. Everything was cool.
Maybe some fans, they say that maybe you were not serious on the fight because most of the rounds you underestimate Ibrahim.